Mheshimiwa Juma Othman Hija.
Swali namba 432. Wazee na wataalamu wa afya wanaeleza kuwa mtu anaweza kuwa na virusi vya UKIMWI lakini hana ugonjwa wa UKIMWI. Je, ni nini maana ya maelezo haya? Swali hilo linajibiwa na naibu waziri wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia na wazee na watoto, Dr. Hamisi Kigwangalla.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa niaba ya Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Juma Othman Hija, mbunge wa jimbo la Tumbatu kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli kwamba mtu anaweza kuwa na virusi vya UKIMWI lakini hana ugonjwa wa UKIMWI. Maana yake ni kuwa mtu atakuwa na ugonjwa wa UKIMWI pale ambapo kinga zake zinapokuwa zimeshuka sana na hivyo kuanza kupata magonjwa nyemelezi ya UKIMWI. Kipindi cha kuwa na virusi vya UKIMWI bila kuonyesha dalili za ugonjwa wa UKIMWI kawaida kinaweza kuchukua muda mrefu kuanzia miaka 5 hadi 10 au na zaidi tangu mtu apate maambukizo ya virusi vya UKIMWI.
Mheshimiwa Hija.
Asante Mwenyekiti. Tafsiri hii ni nzuri sana lakini ni ya kitaalamu zaidi. Sasa je, serikali ina mpango gani kuwaelimisha wananchi juu ya swala hili, juu ya tafsiri hii?
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Hija kama ifuatavyo. Kwamba kwanza nimhakikishie tu toka maambukizi ya virusi vya UKIMWI yalipotokea miaka ya mwanzo ya 80, serikali pamoja na wadau mbalimbali tumekuwa tukishirikiana kuelimisha wananchi juu ya virusi vya UKIMWI, UKIMWI, magonjwa nyemelezi, lakini pia madhara yanayotokana na UKIMWI. Na kazi hiyo imeendelea na imefanyika kwa ufanisi mkubwa na kwa mafanikio makubwa sana. Ndio maana leo hii ninavyozungumza hapa, Mheshimiwa Mwenyekiti, kiwango cha maambukizi ya UKIMWI kimepungua sana mpaka kufikia sasa hivi tuna kiwango kama cha asilimia 4.6 tu, yani prevalence rate. Kwa msingi huo tuna mafanikio makubwa sana kwenye eneo hili kuliko anavyofikiria, lakini tutaendelea kutumia mbinu ambazo tumekuwa tukitumia, lakini pia ubunifu wa taasisi mbalimbali tunazoshirikiana nazo kuweza kuzidisha uelewa wa wananchi juu ya maambukizi ya virusi vya UKIMWI na UKIMWI wenyewe. Labda tu kwa ufupi nieleze, nitoe elimu tu kidogo hapa kwamba virusi vya UKIMWI, yani VVU ama HIV ama kitaalam Human Immunodeficiency Virus, ni kirusi ambacho kipo katika familia ya Retroviridae na viko virusi vingi vinavyosababisha magonjwa mbalimbali yanayosababishwa na virusi. Hiki nacho kimo katika kundi hilo, na kazi kinayofanya ni kuingia kwenye chembechembe ya mwanadamu ya aina ya white blood cell ambayo inahusika na kinga mwilini, na kitakaa mle kwa miaka kati ya hiyo 5 mpaka 10 hadi 12 bila kujulikana. Na baada ya hapo sasa, kama mtu alipima atajulikana, lakini kama hakupima kitu haitojulikana kwamba ana maambukizi. Kuanzia hapo zile seli za kinga zitapungua mwilini na mtu sasa ataanza kuonyesha dalili. Sasa kwa pale anapoanza kuonyesha dalili kwamba amepungua kinga mwilini, ndio tunasema amepata UKIMWI. Hiyo ndio tofauti. Lakini unaweza ukaishi na hicho kirusi kwa muda huo niliousema bila kuonyesha dalili, na kwa maana hiyo utakuwa na kirusi tu lakini hauna UKIMWI. Sasa UKIMWI maana yake ni ugonjwa unaokuja baada ya kuwa umeambukizwa virusi vya UKIMWI labda miaka 5 ama 10 huko nyuma, kinga ikashuka, sasa ndio unaanza kupata UKIMWI. Na kwa sababu kinga imeshuka, magonjwa ambayo kwa kawaida hayatokei kwenye watu wenye afya yanaanza kutokea kwako, kama magonjwa mbalimbali ya kansa mbalimbali kama Kaposi sarcoma, magonjwa ya kukohoa kama kifua kikuu, magonjwa ya kifua kisichopona mara kwa mara, magonjwa ya ngozi kama herpes zoster na vitu vingine. Kwa hivyo hapo tunasema sasa una UKIMWI.
Mheshimiwa Lyimo, Mheshimiwa Hadija, Mheshimiwa Mgeni, Mheshimiwa Fredi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ninakushukuru sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, wote tunajua kwamba maambukizi ya UKIMWI, ya virusi vya UKIMWI au UKIMWI yanatokana na sababu kubwa ni kuwa na sexual partners wengi. Lakini kwa hapa Tanzania inaonekana na duniani kote wanawake ndio wanakuwa na wengi kuliko wanaume. Je, waziri unatuambia sababu hasa ni nini? Kwa nini wanawake wanakuwa na maambukizi kuliko wanaume? Je, ni tatizo kwamba wanaume ndio wanaambukiza zaidi au wanawake wanakosa maadili? Tusaidie kwa hilo.
Mheshimiwa Waziri, wewe ni mtaalamu, lakini tunaomba majibu kwa kifupi sana, muda wetu umekwisha, nimetoa tu.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, nazingatia muda. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Susan Ansel Mlimo kama ifuatavyo kwamba wanawake wanaambukizwa zaidi kuliko wanaume. Uwiano hauko mbali sana, tofauti ni ndogo, lakini ni kweli kwamba maumbile ya kibiolojia ya wanawake ni tofauti sana na maumbile ya wanaume, lakini pia tabia za wanawake kuhusiana na ngono ni tofauti sana na tabia za wanaume kuhusiana na ngono. Wanaume wengi wana tabia ya kuchepuka sana, na mara nyingi wanaweza wakavitoa virusi nje wakavileta kwenye ndoa zao kwa wanawake ambao wametulia. Hilo halibishaniwi. Kwa hivyo nitoe rai kwa wanaume wenzangu kujipanga sana kwenye eneo hili la kuchepuka, kuachana na michepuko, lakini pia kupima afya zetu, kupima hali yetu, lakini pia kupima hali za wenza wetu. Kwa wale Waislamu wenzangu, tunapewa fursa ya kuoa wake hadi wanne kuliko kuchepuka na watu usiowajua unawakuta mtaani huko. Ni bora ukapima na ukajiridhisha kwamba unayeenda kumwoa yuko salama, ukatulia na wake zako wanne.
Asante Mheshimiwa, nimewataja Mheshimiwa Mgeni, Mheshimiwa Hadija, Mheshimiwa Fredi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa kunipatia nafasi ya kuuliza swali dogo la nyongeza. Je, serikali ina mikakati gani ya kupunguza maambukizi mapya ya virusi vya UKIMWI katika jamii? Asante, nashukuru.
Mheshimiwa, majibu kwa kifupi, wako wengi na muda umekwenda.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, swali lake ni refu kidogo. Tuna mikakati gani ya kupunguza maambukizi mapya? Mikakati tulionao ni mingi sana. Mkakati mkubwa wa kwanza ni kinga, kuzuia watu wasipate maambukizi ya UKIMWI kwa kutoa elimu ya afya kwa umma. Mkakati wa pili ni tiba, ambapo tunatumia kliniki zaidi ya 2000 za CTC, Care and Treatment Clinics, ambazo zimetapakaa nchi nzima mpaka kwenye ngazi za vituo vya afya kwa ajili ya kutoa dawa za ART, antiretroviral therapy, dawa za kupunguza makali ya virusi vya UKIMWI, na tukiamini kwamba watu ambao wanatumia dawa wanapungua virulence, wanapungua kiwango ambacho wanaweza wakaambukiza. Kwa hivyo hata ikitokea bahati mbaya akafanya ngono ambayo sio protected, anaweza asimwambukize partner wake. Kwa hivyo tuna mkakati wa kuongeza sasa idadi ya watu ambao tunawatibu, kwamba kila atakayepimwa na kubainika na virusi vya UKIMWI kuanzia Oktoba mwaka jana atatibiwa hapo hapo, ataanza kupata dawa za kupunguza makali ya virusi vya UKIMWI. Na huu ni mkakati mpya wa kisasa ambapo tumehama sana kwenye mikakati ambayo iko preventive based, tunahamia kwenye treatment based, kwamba badala ya kutoa tu kinga sasa tunatoa tiba zaidi. Kwa tibu tutapunguza maambukizi mapya kwa kiasi kikubwa.
Mheshimiwa Mgeni.
Asante Mheshimiwa
Waziri. Mheshimiwa, subiri kidogo, maana wako wengi, utamalizia wewe nondo zako.
Kwa kuwa serikali ilitoa elimu na kutoa tamko kwa wanaume waliokuwa hawajafanyiwa tohara wana maambukizo zaidi. Je, ni mkoa upi unaoelimika na wanaume wengi kufanya tohara kwa hiari zao ili kuzuia na kuambukiza maradhi ya UKIMWI?
Mheshimiwa Waziri, naibu.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Ni kweli nakubaliana na yeye kwamba kumekuwa kuna makabila mengi nchini ambayo traditionally hawapendi kufanya tohara ya kukata, wana tohara nyingine ambazo wanafanya za elimu na vitu kama hivyo. Tunatambua hilo na ndio maana tumeweka msisitizo sana kwenye Country Operational Plan ya mwaka huu ambapo tumepewa takriban milioni 526 za Kimarekani na mfuko wa ukimwi wa Rais wa Marekani, yani PEPFAR, na hizo pesa ndani yake pamoja na kuongeza watu 360,000 kwa ajili ya kuwapa dawa za ART, lakini pia tutahamasisha na kuimarisha mkakati wetu wa kuwafanyia tohara wanaume katika mikoa ambayo predominantly hawapendi kufanya tohara ya kukata.
Mheshimiwa Fredi, jiandae Msabaha, jiandae Olivia.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa fursa niulize swali moja la nyongeza. Ugonjwa wa UKIMWI sio tishio kwa maana ya kuua. Tishio kubwa ni magonjwa nyemelezi, na kwa bahati mbaya serikali imekuwa ikinunua dawa hasa kwa ajili ya kupambaza virusi vya UKIMWI aina ya TLE kwa maana ya tenofovir, lamivudine na efavirenz. Je, ni lini serikali itaanza kununua dawa kwa ajili ya magonjwa nyemelezi kwa maana opportunistic infection OI drugs hasasa azithromycin, fluconazole na cotrimoxazole?
Mheshimiwa Waziri, majibu. Mheshimiwa, kwa kifupi sana.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Leo tumepewa bonus ya maswali.
Serikali inanunua dawa za opportunistic infections, lakini sio kwa kiwango ambacho tunanunua dawa hizi za ukimwi za moja kwa moja kama hizo anazosema tenofovir, lamivudine, zidovudine, efavirenz na nyinginezo. Lakini pamoja na mapungufu tulionayo, sasa hivi tunaboresha kwa ujumla wake mfumo wa kutoa dawa nchini. Kwa hivyo kadri mfumo wa dawa utakavyoboreka, dawa za kutibu magonjwa nyemelezi pia na zenyewe zitaongezeka kuwepo katika vituo vyetu. Kwa hivyo ni lini, ni kadri tunavyoendelea kuboresha ndivyo ambavyo tutaendelea kuwa na dawa hizi kwenye vituo vyetu.
Asante Mheshimiwa Msabaha, Mheshimiwa Olivia, Mheshimiwa Mwijage.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, na leo ama kweli Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, Mwenyezi Mungu akupe wepesi katika siku hii ya leo kwa sababu wabunge umewafurahisha sana.
Na Sugu.
Mimi naomba kuuliza swala dogo la nyongeza. Mheshimiwa Waziri, kuna watu wanafanya makusudi kabisa, mtu anajua kama ni mwathirika wa UKIMWI lakini wanaambukiza watu kwa makusudi, hata watoto wadogo ambao ni wanafunzi wa vyuo. Je, serikali ina mikakati gani hawa ambao wanafanya maambukizi ya makusudi kwa wanafunzi wa vyuo na hata kwa ambao hawajaambukizwa haya maradhi? Naomba tamko la serikali.
Majibu kwa kifupi Mheshimiwa Waziri.
Asante. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika bunge lako tukufu palitungwa sheria ambayo inatoa adhabu kwa watu ambao wataambukiza wengine virusi vya UKIMWI kwa makusudi huku wakijua kwamba wana virusi vya UKIMWI. Kwa hivyo ili sheria hii iweze kufanya kazi ni watu kuripoti kwamba wameambukizwa virusi vya UKIMWI kwa lazima, kwa makusudi. Sasa watakaporipoti mkondo wa sheria utafuata. Kwa hivyo kwanza watu wenyewe wapime. Kwa mfano kama unazungumzia mabinti, maanake mabinti wapime wajue hali zao. Wakishajua hali zao, sasa hata ikitokea ameambukizwa na mtu ambaye hakupima naye, anaweza akasema wewe ndio umeniambukiza kwa sababu mimi nilikuwa sina maambukizi. Kwa hivyo wapime wajue hali zao na waweze kutumia kinga kama hawawezi kuacha kufanya ngono, lakini kama wanaenda kuoana basi wapime, kila mtu ajue hali wakati wanaoana ili wasiambukizane bila kujua.
Asante Mheshimiwa Olivia. Mwijage Sugu.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kuniona. Nilikuwa na swali dogo la nyongeza. Kwa nini serikali isiwezeshe lishe kaya duni ambazo zinatumia dawa za kupunguza makali ya UKIMWI?
Mheshimiwa Waziri, swali fupi, jibu fupi.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sasa hatuna mpango wa kuwezesha chakula kwenye kaya duni ama kaya yoyote ile. Tunaamini wagonjwa na watu wengine wanapaswa kuhudumiwa na familia zao, lakini tunatoa dawa ama kemikali ambazo zina nutritive effect, zina effect ya kuongeza lishe kwenye miili ya wagonjwa wanaotumia dawa hizi. Kwa hivyo tunapowapa multivitamins na dawa nyingine inatosheleza kwa kweli kuhimili mikiki mikiki ya ART.
Asante Mheshimiwa Mwijage. Mheshimiwa Sugu.
Asante.